Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemshushia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani maneno ambayo yanayosema falyanzuri linsanu ila taamihi, kwa maana mwanadamu inatakiwa atazame katika chakula anachokila, je, kina nini na nini, ili huyu mwanadamu awe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, bihurmati llahi tabaraka wa taala. Hivyo basi, kutokana na jambo hili Allah tabaraka wa taala pindi aliposema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu atazame katika chakula anachokula. Je, Allah tabaraka wa taala katika chakula hicho ameweka nini na nini ambacho kitachokuwa ni manfaa na faida kubwa katika afya na maisha ya binadamu. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Amri hii inahitaji kwa mwanadamu afanyie kazi ya kufahamu nini hasa kilichokusudiwa na Allah tabaraka wa taala kupitia Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu, leo tutaanza silsila ya darsa zetu hizi kwa ajili ya kutazama matunda maalum, na tutaona namna gani mtu anaweza kujitibia kwa kufuatia matunda maalum, lakini kadhalika tutaona kwa maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutaanza kwa kulitazama tunda linaloitwa al-khiyar. Katika lugha ya Kiarabu linaitwa hivyo, lakini katika lugha ya Kiswahili tunaita tango. Al-khiyar kwa maana tunda la tango. Tango ndio tunda ambalo tunakwenda kulizungumza katika siku ya leo kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama na kwa mujibu wa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kujiondoshea mazito yaliyotusibu katika maradhi na dhiki na shida za aina mbalimbali bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema al-khiyar kwa maana tango, tunasema innal khiyara yu'tabaru min an-nabatati al-asliyati al-qadimati al-mawjudati mundhu zamanin ba'idin jidda. Tunasema hakika ya tango ni miongoni mwa mimea ya asli ambayo mimea hii ina muda mrefu mno toka kuwepo katika ardhi hii. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, ndani ya tunda hili la tango nalo lina fawaidun sihiya, kwa maana lina faida za kimatibabu, lina faida za kiafya kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Allah tabaraka wa taala na kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabariki wasallam. Al-khiyar, tango. Sasa ndugu zangu, hapa aliposema Allah tabaraka wa taala mwanadamu atazame chakula anachokila, basi kadhalika tunakwambia ndugu yangu mtazamaji wa darsa hili, kadhalika uweze kufahamu ubora na uhalisia unaopatikana katika tunda la tango, ili tuweze kujitibia maradhi ya aina mbalimbali kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Allah tabaraka wa taala na kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu, ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa ambaye si mwingine ni mwanachuoni huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, huyu ni raisu jumuiyati Ijazi Al-Alami lilqurani wa Sunna. Huyu bwana anatueleza kwa tafiti zilizofanyika zinazokwenda sambamba na maelekezo sahihi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Amesema nini? Naomba twende sambamba tuweze kuyafahamu haya na tuweze kujinusuru dhidi ya mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi tunasema tu'tabaru al-khiyaru min an-nabatati munkhafadati as-sa'arati al-harariya, ya kwamba imefahamika na kuzingatiwa kwa kina mno ya kwamba tango hili ni katika mimea ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia mimea hii ina kiwango hafifu cha joto, kwa maana tango ni tunda lenye kiwango hafifu cha joto.
Kwa nini? Kwa hali ifuatayo tunasema haithu yahtawi 100 gram minhu ala 15 sarin hararia, kwa sababu imefahamika kwa tafiti mbalimbali ya kwamba kiwango cha gramu 100 ya tango takriban imehifadhi kiasi kisichopungua saaratin hararia, kiasi kisichopungua kiwango cha joto cha nyuzi joto 15 tu katika hali za namna hiyo. Tango limefahamika likiwa na hali ya namna hii. Lakini jambo la pili ambalo limefahamika ndani ya tango ni jambo ambalo wala yujadu bihi duhunun mushabba. Lakini kadhalika katika tunda la tango imefahamika kwa tafiti zilizofanyika zimebaini ndani ya tunda la tango halina mafuta yenye tabia ya kugandamana katika mishipa ya damu. Katika lugha tunasema cholesterol, kwa maana mafuta yanaweza kuganda katika mishipa ya damu. Tango limebainika ni tunda salama, ni tunda bora mno ambalo halina uwezo wa kuganda, wa kutengeneza mafuta yanayoweza kugandamana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kama hilo halitoshi, wa qishru alkhiyar, kadhalika maganda yale ya tango yamefahamika na kujulikana, yutabaru masdarun jayidan jidda lilalyaf an-nabati allati tamna'u al-imsaka, ya kwamba yale maganda ya tango imefahamika ndani yake yana uwezo mzuri kabisa wa kupatikana vitu vinavyoitwa al-alyaf. Al-alyaf an-nabati maana yake ni katika mambo ambayo ndani yake yana uwezo wa kumfanya mwanadamu akaweza kuziwia suala la mtu mwenye tatizo la kuwa anaharisha sana mara kwa mara. Lakini kadhalika maganda ya tango yameonekana watuhmi min alisabat bisirtani alqulun, ya kwamba yana uwezo mzuri kabisa ya kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa ya utumbo mdogo. Maganda ya tango yameonekana yana nafasi kubwa mno ya kuweza kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa katika sehemu ya utumbo mdogo. Na haya kwa sababu maganda ya tango yameonekana yana uwezo mzuri kabisa ya kuweza kuondosha sumu zilizogandamana katika mwili wa mwanadamu, hasa katika sehemu ya utumbo mpana, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu zangu, tunatekeleza aya ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu atazame chakula anachokila. Je, kina nini na nini? Kina maadini gani? Mwenyezi Mungu ameweka hazina gani katika chakula hicho, ili ipate kuwa ni nusra, ipate kuwa ni neema, ni faida kubwa kabisa kwa mwanadamu atakayekula chakula ambacho ndani yake Allah tabaraka wa taala amejalia khair kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Doktor huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ambaye ni raisi wa jumuiya ya miujiza ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika kuyaeleza maelekezo ya matibabu yaliyoelekezwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hiyo basi tunasema yutabaru al-khiyar, imefahamika tunda hili la tango masdarun hamun jidda lilpotassium, ya kwamba tunda hili ni moja katika matunda muhimu mno ambayo ndani yake Allah tabaraka wa taala ameyawekea maadini ya potassium yanapatikana katika tunda la tango. Hapa ndipo nataka ndugu yangu twende sambamba ili uweze kuona kwa ufasaha na kwa uzuri mno namna unavyoweza kunusurika dhidi ya maradhi kwa kutumia tango hili katika utaratibu tutakaoelekeza kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hali hiyo imebainika ya kwamba ndani ya tunda hili lina maadini ya potassium, haithu yahtawi 100 gram min alkhiyar, kiasi ambacho gramu 100 ya tunda hili la tango limehifadhi takriban miligram zisizopungua 147, kwa maana min alpotassium miligram 147 za potassium katika gramu 100 ya tunda la tango. Lakini pamoja na hayo wa 3 miligramat, kadhalika vile vile limehifadhi kiwango cha miligram 3 mina sodium, ya madini ya sodium, wa huwa ya'malu ala khafdhi mujilati dhaghti dam. Kwa hali hiyo sasa basi tunda hili la tango lina uwezo mzuri kabisa la kupangilia vizuri mfumo wa mapigo ya moyo ya huyu mwanadamu, lakini kwa hali hiyo kadhalika ina uwezo mzuri kabisa ya kupangilia utaratibu wa mfumo na utembeaji wa damu iliyokuwa bora na kwa ufasaha na kwa uzuri mno katika afya na maisha ya binadamu.
Allah tabaraka wa taala ametueleza ndani ya Qur'an, anasema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa atafute, atafiti, afahamu, ajue chakula anachokila kina nini na nini, ili kwake iwe ni ponyo dhidi ya mashaka na maradhi ya aina mbalimbali. Ingawa tunakula chakula, basi kadhalika tufahamu ni tiba na ni lishe vile vile dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali ambayo inawezekana yamemsibu mmoja au yoyote miongoni mwa binadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika doktor huyu Abdul Basit Muhammad Asayid anasema kadhalika yahtawi alkhiyar ala nisbatin min almawad almudadat lilaksido mithlu albita karotin. Lakini kadhalika akaeleza mwanachuoni huyu ya kwamba tango hili pamoja tumeona lina madini ya potassium, lina madini kidogo sana ya sodium, manake madini ya chumvi kwa kiwango kidogo sana yanapatikana katika tunda hili la tango. Lakini kadhalika imeonekana ndani yake kuna vitu vinavyoitwa albita carotene wa aljama carotene, zote hizi zinapatikana katika tunda hili la tango, wa vitamin G, lakini kadhalika inapatikana vitamin C katika tunda la tango. Allah tabaraka wa taala yote haya ameyaweka ikiwa ni nusra kwako wewe pamoja na mimi, iwapo tutalitumia tunda hili katika utaratibu sahihi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika wa vitamin A, kadhalika tunda hili Allah tabaraka wa taala ameliweka ndani yake lina vitamin A. Wa hadhihi almawadu tusaidu bishaklin kabirin jiddan ala takhlis aljismi min ashaqaq alhurra. Sasa kwa sababu tunda hili Allah tabaraka wa taala amelijalia kuwa na vitamin C, lakini kadhalika lina vitamin A, basi kwa hali ya namna hiyo tunda hili lina msaada mkubwa mno kwa mtu mwenye mashaka na matatizo ya kuwa ngozi yake inapasuka pasuka mara kwa mara. Yani mtu mwenye mashaka ya kuwa ngozi yake inapasuka mara kwa mara, anashauriwa sana mtu huyu atumie sana tunda la khiyar, kwa maana tunda hili la tango, kwa hurma na tukufu wake Allah tabaraka wa taala, ina uwezo wa kunusuru na kuondosha mashaka ya mtu mwenye tatizo la kuwa ngozi yake inapasuka pasuka katika hali ya aina moja au nyingine. Allah tabaraka wa taala anasema falyanzur linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa atazame chakula anachokila. Je, Allah tabaraka wa taala amehifadhi nini ndani ya chakula hicho ili kwake iwe ni nusra iliyokuwa kubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, Dr. Abdul Basit Muhammad Asayid akasema yahtawi kulla 100 gram min alkhiyar, kila gram 100 ya tunda hili la tango limehifadhi ala 17 microgram min vitamin K. Kadhalika imehifadhi kiwango cha takriban microgram 17 ya vitamin K imehifadhiwa ndani yake. Walihadha alvitamin, na kwa kuwa tunda hili Allah tabaraka wa taala amelijalia ndani yake lina kiwango cha takriban microgram isiyopungua 17 ya vitamin K. Kwa hali hiyo tunda hili durun hamun jiddan fi binai alidham, kadhalika linakuwa ni muhimu sana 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 katika kuhakikisha linatengeneza mifupa inakuwa strong, kwa maana mifupa inakuwa migumu. Kwa hiyo hata wale watu wenye mashaka na matatizo ya mifupa, mifupa inapasua sana, inauma sana, tunawashauri sana watumie tunda la tango kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa itapatikana. Lakini kadhalika kwa hali hiyo wa ilaju zuhaimar, na kwa hali hiyo tunda la tango limefahamika ni miongoni mwa matunda yaliyokuwa bora kabisa yanayotibu maradhi ya zuhaimar. Tukisema maradhi ya zuhaimar, maana yake ni mwanadamu kuwa katika hali ya kupoteza kumbukumbu, hasa kwa wale wenye umri mkubwa. Kwa maana ndio kuna baadhi ya wazee wanakuwa katika hali za namna hiyo, wakati fulani anakuwa akili zake zinaingia, wakati fulani zinatoka. Kwa sababu hiyo tunamshauri sana ndugu yetu huyu atumie tunda hili la khiyar, kwa maana tunda la tango, kwa sababu ndani yake lina maadin, lina vitamin K ambayo ina uwezo mzuri kabisa wa kumnusuru mwanadamu dhidi ya maradhi ya Zuhaimar, kwa maana maradhi ya kumfanya mwanadamu kuwa baadhi ya nyakati akili yake inaingia na baadhi ya nyakati akili yake inatoka. Hivyo katika utaratibu huu ni vizuri sana mtu aweze kutumia tunda hili la tango ili jambo liende katika mustawa na hali yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Lakini kadhalika Doktor huyu Abdul Basit Muhammad Asayid anasema vile vile tunda hili la tango yusaidu alkhiyar ala numuwi wa taqwiyati sha'r. Kadhalika tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza mifupa vizuri, lakini kadhalika hata kusababisha nywele pia zikawa katika hali iliyokuwa sawa sawa, nywele zikaota vizuri, hasa kwa kina mama, zikawa nywele hazikatikikatiki, zikawa katika mustawa na hali iliyokuwa nzuri. Wa hadha yarji'u liihtiwai ala silicon wal kibrit, kwa sababu kwamba hili tunda limeonekana ndani yake Allah tabaraka wa taala ameliwekea lina maadini ya silicon, lakini kadhalika tunda hili lina maadini ya kibiriti. Hapa naomba tuende vizuri ndugu yangu, ili tuweze kujifunza mambo ya msingi na tuone maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa atazame chakula anachokila, sio kutazama katika jicho la kawaida. Maana yake ukijua chakula unachokula kina nini na nini, Allah tabaraka wa taala ameweka nini ndani yake, ili iwe ni jambo lilokuwa bora kabisa bihurmati llahi tabaraka wa taala. Sikiliza vizuri hapa, na hapa nataka tujifunze kitu cha msingi kabisa, ili kadhalika iwe ni nusra, ni ponyo, kadhalika iwe ni sababu ya kila mmoja kupata kheri, salama na kupata afya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunda hili lina maadini ya silicon, tunda hili lina maadini ya kibiriti pia. Kwa hali hiyo tunasema yujadu silicon fil jismi wa ba'dhu al-ansija wa yal'abu duran hamma fi al-huffadh ala numuwi al-'idham wa yahtaju jismu al-insani al-baligh yawmiya ila 70 miligram min hadha al-ma'dini. Hivyo tunasema inapatikana silicon au maadini haya ya silicon katika mwili wa mwanadamu, wa baadhi al-ansija, na baadhi ya ansija, kwa maana baadhi ya organs zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu na zile tishu zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Wayalabu duran haman fi lhufadhi ala numuwi lidham, kwa sababu tunda hili lina maadini ya silicon, basi lina uwezo mzuri kabisa wa kuhifadhi na kulinda mifupa ya mwanadamu. Wayahtaju jismu linsani lbalighi, kwa hali hiyo tunasema mwili wa mwanadamu aliyobalighi, yani mwili wa mwanadamu aliyofikisha umri wa balighi, basi unahitaji kwa siku ipatikane takriban miligram 70 min hadha almadin, ya madini ya silicon, ili mwanadamu awe katika mustawa na kiwango kilichokuwa sawa bihurmati llahi alkarim. Allah tabaraka wa taala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na hii ni khitabu lfardi qasduhu am, khitabu hii inakuja kwa Bwana Mtume Muhammad na kadhalika kasdi yake, makasidi yake anakwenda kwa wanadamu wote. Falyanzuri linsanu, atazame huyu mwanadamu, ila taamihi, chakula anachokila. Maana yake una wajibu wewe mwanadamu kama mwanadamu kujua chakula unachokila kina maadini gani, kina ahmadhi kiasi gani, kwa maana asidi kiasi gani, kadhalika kina zile inzimati kiasi gani, ili kadhalika tuweze kujinusuru dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunda hili tumeona lina madini ya silicon, lakini ndani yake kuna fawaidu silicon. Nataka ufahamu faida ya madini ya silicon ili uweze kufahamu kwa ufasaha na kwa uzuri mno namna tunavyoweza kujitibu maradhi mbalimbali kwa kupitia tunda hili la tango kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema yutabaru silicon daruriyun litakwini collagen. Basi kadhalika tunasema imefahamika na kutambulika katika tafiti za sasa zilizofanyika, zimebaini ya kwamba maadini ya silicon ni muhimu sana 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 kwa ajili ya kutengeneza protini inayoitwa collagen, ambayo hii collagen yal'abu duran hamman fi takallus al'idham qad yahsun min jihaz almanaa yaqwa al-adhafir wal-jild wash-sha'r wa yukhaffif min amrad al-aw'iyah al-qalbiyya yukhaffif min dhaght dam. Mwanachuoni huyu Dr. Abdul Basit Muhammad Asayid anasema imefahamika kwa kuwa tayari ina uwezo silicon ya kutengeneza kitu kinachoitwa al-collagen, maanake protini ya collagen. Yal'abu duran hamma, Kwa hali hiyo kabisa imeonekana silicon hii ni muhimu mno fi takallusil idham, katika sala zima la kuimarisha mifupa. Kwa maana kwa kupatikana madini ya silicon, basi mifupa inaweza kuimarika. Kwa hivyo tunakwambia ewe ndugu yangu, iwapo kama utatumia tunda hili la khiyar, kwa maana tunda la tango, fahamu kabisa mifupa yako itaimarika na kwa vizuri. Lakini pamoja na hayo, kad yahsun min jihazi almanaa, pia ina uwezo vile vile wa kutengeneza chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Pia hata kwa wale watu wenye mashaka na matatizo ya HIV, upungufu wa kinga mwilini, tunawaambia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunda hili la khiyar, kwa maana tunda hili la tango lina uwezo mzuri mno wa kutengeneza zile jihazul manaa, kwa maana chembe chembe kinga katika mwili wa huyu mwanadamu. Na ndio maana utatazama katika orodha ya mchanganyiko wa dawa 43 ambayo inakuja kutengeneza dawa inayotibu kabisa kwa ukamilifu maradhi ya naksul manaa, maradhi ya upungufu wa kinga mwilini. Utaona lazima na khiyar, kwa maana tango nalo litakuwa katika mjumuiko wa mchanganyo wa zile dawa 43 zinazoweza kutibu maradhi na mashaka haya ya maradhi ya upungufu kinga mwilini. Kwa hiyo katika hali ya namna kwa kuwa ndani yake kuna madini ya silicon katika tunda hili la khiyar, yaqwa al-adhafir, pia hutengeneza uzuri pia katika kucha za huyu mwanadamu, manake na kucha zinakuwa vizuri kwa kupatikana madini ya silicon. Lakini kadhalika waljild, na ngozi pia inatengenezwa inakuwa vizuri, washar, na hata nywele zinakuwa vizuri, wayukhafif min amradi alawiyati alqalbiyya, na kwa hali ya kuwa tunda hili lina madini ya silicon, basi kadhalika ina uwezo mzuri wa kumwondoshea mwanadamu maradhi ya milipuko ya moyo mara kwa mara. Yani mtu mwenye tatizo la al-awiyatul qalbiyya, mishipa ya moyo ina block, milipuko ya moyo mara kwa mara, tunamwambia lau kama atatumia tunda la khiyar, akatumia tunda hili la tango, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa itapatikana. Ndugu zangu, lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana. Huenda baada ya wewe kujua ukafata utaratibu katika yale ambayo tunayafahamisha, Allah tabaraka wa taala akajalia kheri kubwa kupitia katika haya ambayo tumekuwa tukiyafahamisha kwako biidhnillahi alkarim. Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuri linsanu ila taamihi, huyu mwanadamu atazame na kufahamu kiundani chakula anachotumia. Je, Allah tabaraka wa taala amekiwekea maadini gani, kina nini na nini, ili kwake iwe ni nusra bihurmati llahi tabaraka wa taala. Nini hiyo collagen? Tuweze kuitazama kwa uchache, alafu kadhalika turejee katika kutazama alkhiyar, tunda hili la tango, na namna tunavyoweza kulitumia kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Tunasema yuadu alcollagen naw'an min anwa'i alprotein. Imefahamika katika tafiti mbalimbali zilizofanyika, ikafahamika na kubainika ya kwamba hii collagen ni aina miongoni mwa aina za protini. Yani collagen hii ni aina miongoni mwa aina za protini. Wayushakil min majmu'ati min al-ahmad al-amini, ambayo kadhalika hii collagen nayo ina uwezo wa kutengeneza aminal acid. Yani kwa maana aminal acid allati tasnau dakhila aljismi, tusnau dakhila aljismi, ambayo inatengenezwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Yani hii collagen ambayo pia inapatikana kwa kupatikana madini ya silicon. Yanapoingia madini ya silicon katika mwili wa mwanadamu yanatengeneza protini. Hii protini ya collagen, protini hii kadhalika nayo inakwenda kutengeneza vitu anaita al-ahmadul amini, kwa maana aminal acid, ambayo nayo inatengenezwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika yadkhulu alcollagen, na kadhalika hii protini ya collagen inaingia wapi katika mwili wa mwanadamu? Fi tarkibin ghalibiyati alansija, kadhalika inachanganyika na vitu vingine, kisha inaingia katika tishu za huyu mwanadamu na organs. Wa huwa aktharu alproteinat wafra, nayo ni katika protini imeonekana kuwa nyingi mno katika mwili wa mwanadamu, bishaklin tabi'i fil jismi, katika kiwango cha mwanadamu, haithu yushakil, kwa kiasi ambacho inawezekana ikafika asilimia 30 min kamil jismi, katika mwili mzima wa huyu mwanadamu. Lakini katika hiyo asilimia 30, asilimia 75 nzima huwa inapelekwa katika ngozi ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu anapozidi kuwa katika umri, yani kwa maana umri wake huyu mwanadamu unapozidi kuwa mkubwa, basi kadhalika mwili wa mwanadamu pia unashusha Au unapunguza uzalishaji wa collagen hii, unapunguza uzalishaji wa protini hii. Kwa hali hiyo sasa ndipo utaona mwanadamu anapata tajaudi, kwa maana tajaidi aljildi, anapata mkunjo wa ngozi. Ndio tunasema mwanadamu anapata uzee, anazeeka. Ndio unaona ngozi zinajikunja kwa sababu mwili unatengeneza, kwa maana unashusha utendaji wake, kwa maana mwili unashusha uzalishaji wa protini hii. Kwa hali hiyo sasa ndipo utamuona mwanadamu anapata uzee kwa haraka katika hali kama hizo. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hali hii ndio maana tukasema tunda hili la tango lau kama mwanadamu atalitumia katika utaratibu uliokuwa vizuri, basi kadhalika mara kadhaa utaona hata ngozi yake inakuwa nzuri, inavutia, inapendeza, inang'aa, inakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, kwa sababu ina maadini ya silicon, maadini ambayo yanakwenda kutengeneza collagen ambayo ni protini hii. Protini hii kadhalika na tarakibin ukhra zinatengeneza amino acid. Hii amino acid ambayo inakuwa ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kwa hali hiyo tunasema fa inna qudrata aljismi ala intaji alcollagen, uwezo wa uzalishaji wa protini ya collagen taqilu limudilin, inapungua takriban kwa kiwango cha 1.5% sanawia kwa mwaka, baada umri alkhamisata wal 20, baada ya mtu kutimiza umri wa miaka 25. Yaani ukianzia umri wa miaka 25 mwili wako katika kila mwaka unapunguza uzalishaji wa maadini wa protini hii ya collagen takriban kwa 1.5% kila mwaka inapungua katika hali ya namna hiyo. Wa dhaifa, na inatengeneza hashashat alidham, na mifupa tayari inaanza kupata kutetereka, lakini kadhalika na kuwa dhaifu, mimma yusabibu fi idhafin fi adhafi al-ansija, jambo ambalo linaweza kupelekea zile ansija au organs zikaanza kudhoofu siku baada ya siku. Kwa hali hiyo ni katika jambo ambalo linalosababisha ngozi zikawa zinajikunja, wa irtikhai fil adalati daqiqa, na hata vile vile mishipa ile midogo midogo kuwa tayari ikatanuka katika ngozi ya mwanadamu, mimma yuaddi ila dhuhuri tajaidi wa mashakili albashara, jambo ambalo linapelekea mtu sasa ndio utaona sura yake imejikunja, tunasema fulani anaelekea katika uzee, na hata matatizo ya ngozi yanaweza yakajitokeza mara kwa mara. Lakini Allah tabaraka wa taala ametuwekea maadini haya katika tunda la khiyar. Allah tabaraka wa taala anatueleza kupitia Bwana Mtume Muhammad, falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa ajue na afahamu kwa kina mno kile ambacho anachokula. Je, kina nini na nini ambayo kwake ni faida na kina nini na nini ambaye kwake ni hasara, ili aepukane na hasara aweze kupata faida zilizokuwa nyingi bihurmatillahi alkarim. Lakini walkibrit, na katika tunda la khiyar, tunda hili la tango limeonekana pia ndani yake Allah tabaraka wa taala amejalia lina maadini ya kibiriti. Sasa hapa nataka twende pia vizuri ili kuweza kubaini kwa ufasaha mkubwa na tuone kwa kuwepo maadini haya ya kibiriti tunda hili lina msaada gani katika afya na maisha ya binadamu, ili tuweze kujitibia maradhi ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema yujadu alkibrit fi kulli alkhalaya kama yujadu fi bi anha'i aljismi almukhtalifa. Tunasema maadini ya kibiriti yanapatikana katika chembe chembe zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, kama yujadu bi anha'i aljismi, kama jinsi ambavyo maadini haya ya kibiriti yanapatikana katika sehemu zote katika mwili wa mwanadamu, viungo vyote katika mwili wa mwanadamu maadini ya kibiriti yanapatikana kwa kiwango cha kutosha kabisa. Lakini hususan fil jild, hasa hasa maadini haya yanapatikana katika ngozi, wal adalat, na katika viungo organs zote za mwanadamu, wal adhafiri, na katika kucha pia yanapatikana maadini ya kibiriti. Kama yujad fi adidi min ifrazati aljismi kalluab, kama jinsi ambavyo maadini haya ya kibiriti yanapatikana katika zile ifrazat, yale maji maji yote yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu, kalluabi, kama vile ya maji maji yanayopatikana katika mdomo wa mwanadamu. Kwa maana tunasema mate ndani yake yana enzyme, mate ndani yake yana luab, hii luab ndani yake ina maadini ya kibiriti. Ndio maana unaona ina uwezo wa kulainisha chakula unachokula na ina uwezo wa kukifanya kikateleza na kupita katika sehemu ya mari ya umezaji katika hali iliyokuwa sawasawa bila mashaka wala madhara ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka maadini haya ya kibiriti katika tunda hili la alkhiyar, kwa maana tunda la tango, kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Na Mwenyezi Mungu anataka kujua Tunachokula kina nini na nini kabla hatujala, ili tuweze kuchukua faida, na kabla hatujala tuweze kuepukana na hasara kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile tunasema wasarat almarara, kadhalika na ile juice inayopatikana katika nyongo ya mwanadamu, Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake kuna maadini ya kibiriti. Lakini kama annahu yutabaru min mukawanati al-insulin, kama jinsi ambavyo tunda hili la khiyar, kwa maana tunda hili la tango limeonekana ni katika kwa kupatikana maadini ya kibiriti, ni moja katika vitu ambavyo vinavyokwenda kutengeneza insulin, kwa maana homoni ya insulin ad-daruri fi tawazin al-carbohydrate. Homoni hii ya insulin ambayo ni muhimu mno katika kubadilisha yani carbohydrate chako, yani ile sukari tunayokula katika matunda, basi ina uwezo wa kubadilisha na kuwa glucose katika mwili wa mwanadamu. Sasa kwa kupatikana maadini haya ya kibirit katika tunda hili la khiyar, kwa maana tunda la tango, pia ni msaada mkubwa kwa watu wenye maradhi ya sukari. Yani mtu mwenye maradhi ya sukari ana uwezo wa kulitumia tunda hili la tango kama insulin, kwa maana asichome sindano, asitumie vidonge, akawa kazi yeye anatumia tunda tu hili la tango, na ikawa kwake ni nusura, akaishi vizuri kabisa bila mashaka ya hali ya aina yoyote. Na ndio maana utaona katika murakibat, katika zile dawa maalum zinazotibu maradhi ya sukari, mjumuiko wa vitu 11 vinavyotibu maradhi ya sukari, lazima pia na khiyar na tango nalo litaingia katika mjumuiko wa zile dawa mjumuisho wa vitu 11 vinavyotibu maradhi ya sukari. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya tunda hili kuna maadini ya kibiriti. Kwa kuwa kuna maadini ya kibiriti, basi kadhalika ni muhimu mno, yutabaru min mukawanati al-insulin, imefahamika na kujulikana ya kwamba ni moja katika vitu muhimu mno vinavyotengeneza homoni ya insulin ad-daruriyu fi tawazini al-carbohydrate, ambayo ni muhimu sana katika kuhakikisha inayayusha sukari tunayokula katika vyakula, inayayusha sukari tunayokula katika matunda na kuibadilisha inakuwa taka, kwa maana inabadilika na kuwa katika hali ya glucose, katika hali iliyokuwa bora kabisa, hivyo inakuwa ni sukari salama katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika fawaidul kibrit, tunataka tuone kwa uchache faida ya maadini haya ya kibiriti ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka katika tunda hili la tango. Faida zake ni nini? Ili kadhalika utapozijua faida za maadini ya kibiriti, ili uweze kulitumia tango katika utaratibu punde tu ambao tutakuja kuelekeza, ili mambo yaende katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa, bihurmatillahi alkarim. Yusaidu ala ifrazi safra min alkabid. Kadhalika tunasema maadini haya ya kibiriti, kwa maana kwa kupatikana maadini ya kibiriti huwa na msaada mkubwa mno kuhakikisha yanatengeneza vitu vinavyoitwa safra. Safra ni maji ya njano yanayopatikana katika ini la huyu mwanadamu. Yusaidu alkibrit alproteinat fi almuhafadha ala tarkibiha. Lakini kadhalika vile vile hii kibiriti ina uwezo mzuri kabisa wa kusaidia protini za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu katika kuhakikisha inalinda na kutengeneza mwili kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Hii maadini ya kibiriti ubora wake na faida zake ni kuulinda mwili na kadhalika vile vile katika kulinda baadhi ya protini muhimu ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika yusaidu aljismu fi listimali taqa, yusaidu aljisma kadhalika protini kibiriti hii, kwa maana maadini haya ya kibiriti yana uwezo mzuri kabisa ya kusaidia mwili wa mwanadamu fi istimali taqa, katika kutengeneza suala zima la maadini ya ile glucose, kwa maana kubadilisha sukari na kuwa glucose, ina nafasi nzuri kabisa ya kulifanya suala hilo. Lakini kadhalika kwa maadini haya ya kibiriti, moja katika faida yake yusaidu fi ikhraji almawadi sama, ina uwezo mzuri kabisa ya kusaidia na kuondosha sumu zilizogandamana katika mwili wa mwanadamu. Hivyo tunakwambia ewe ndugu yangu ambaye pia mwili wako umegandamana na sumu za aina kadha wa kadha, tunda la khiyar, tunda hili la tango ni muhimu sana, lina uwezo mzuri kabisa wa kunyonya na kuondosha sumu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Lakini kadhalika yadkhulu alkibrit fi tarkibi baadhi alfitaminat, kadhalika maadini ya kibriti haya yana uwezo mzuri kabisa ya kuingia katika baadhi ya vitamins za aina kadha wa kadha min almajmuati B, kwa maana vitamin zote B, ukisikia B complex ile B, B12 sijui B nini, zote kadhalika ina uwezo mzuri wa kusaidia. Wa fi tarkibi alcollagen, vile vile kwa kupatikana maadini ya kibiriti ina uwezo wa kuingia katika zile tarkib, mjumuiko na mchanganyiko wa zile collagen ambayo ni protini hii yusaidu fil istiqlab, ambayo ina uwezo wa kusaidia vile vile katika kubadilisha sukari kavu ikabadilika ikawa glucose, na hivyo ikawa ni salama katika afya na maisha ya binadamu. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipotuteremshia katika Qur'an aya hii inayosema falyanzuril insanu ila ta'amihi, ya kadhalika mwanadamu atazame chakula anachokula. Bila shaka Allah tabaraka wa taala anatutaka kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa wakati wake afanye jitihada za maksudi kabisa kujua chakula anachokwenda kula. Je, kina faida gani katika mwili wake? Kinatengeneza afya au kinatengeneza maradhi? Ikiwa ni afya kwa kiwango gani? Ikiwa ni maradhi, nini ufanye ili kuweza kunusurika dhidi ya mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunapolitazama tunda la tango tunasema vile vile ni moja katika matunda ambayo tukhallis min intifakhi aluyun, ina uwezo mzuri kabisa ya kumnusuru mwanadamu asipatwe na mashaka ya matatizo ya kuvimba kwa macho. Yani kuna mtu anaweza akawa anavimba sana macho yake, tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha uvimbe katika macho ya huyu mwanadamu. Kivipi? Twende sambamba ili uweze kubaini katika suala hili. Tunasema wayumkinu dhalika an tariqi wad'i sharihatayn min alkhiyar asfala alainain wa tarkiha limuddati 10 daqaiqin. Hali hii tunasema tunda hili una uwezo wa kulichukua tunda lile ukalikata vizuri vipande viwili, kwa maana ukamenya yale maganda yake, alafu ukachukua maganda yale ya tango ukaweka chini ya macho yako yakakaa takriban katika muda usiopungua dakika 10 tu, alafu kisha unayatoa. Haya yana uwezo mzuri mno ya kuondosha intifakhul uyun, kwa maana kuvimba kwa macho katika hali ya aina moja au nyingine. Chukua lile tunda likate vizuri, yani menya vizuri yale maganda yake, alafu bandika chini ya macho yako yakae takriban kwa dakika 10 tu, alafu uondoshe biidhnillahi tabaraka wa taala. Yana nafasi nzuri kabisa ya kuondosha intifakhul uyun, kwa maana kuvimba kwa macho kwa huyu mwanadamu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sadaqallahu tabaraka wa taala hina qal, amesema kweli Allah tabaraka wa taala pale aliposema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu atazame kile anachokila, je, kina nini na nini kwake itakuwa ni manfaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika imeonekana ndani ya tunda hili la tango ilaju huruqi shams, ya kwamba vile vile ni matibabu kwa mtu ambaye mwenye tatizo la ngozi inayoungua katika jua. Kwa maana kuna watu ambao ngozi zao akikaa katika jua kwa muda kadhaa anaona ngozi inaanza kuharibika. Pia ni matibabu yalikuwa safi an tariqi wad'i kimiyatin min alkhiyar ala almanatiq almusaba wa tadlikiha, la kwa kufanya kwa kutumia, kwa maana tango hili kulichukua na kulikata kipande, kisha kuchukua kile kipande na kusugua katika sehemu zile za ngozi iliyoharibika. Pia kadhalika tunda hili ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha mashaka ya ngozi, lakini atasugua vizuri katika sehemu zile zilizoharibika katika ngozi yake huyu mwanadamu. Basi tunda hili lina nafasi nzuri kabisa ya kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na kuwa soft kabisa na kuwa vizuri katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kadhalika Dr. Abdul Basit Muhammad Asayid anasema kadhalika yaamalu alkhiyar, tunda hili lina kazi nyingine muhimu mno, ala tandhimi darajat hararati aljismi, katika kupangilia kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu. Tunafahamu na kujua kwamba mwili wa mwanadamu unahitaji upatikane nyuzi joto isiyopungua 37 miwia. Kwa maana huyu mwanadamu akiwa na nyuzi joto 37 miwia ndio hali ya kawaida katika mwili wake, hasa mwanadamu aliyobaligh. Lakini kadhalika lau kama mwanadamu joto litazidi zaidi likafikia takriban nyuzi joto 40 42, ndio pale utaona mwanadamu mwili wake unakuwa na joto kali na anapata homa kali kabisa. Lakini kama joto litashuka sana ikafikia mpaka inafikia ni grade takriban zile kuja 10 na kuna chini hapo, utaona mwanadamu anatetemeka sana, na baada ya hapo unaweza ukahisi kwamba mwanadamu akahisi mwili wake unaanza kupoteza mwelekeo. Kwa kweli ni hatari sana. Sasa hili tunda la khiyar, kwa maana tunda la tango, kwa material ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka ndani yake, tunda hili yaamalu alkhiyar Anasema mwanachuoni huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, raisu Jumuiyat Ijaz Al-Alami Lilqurani wa Sunna, anasema tunda hili la tango lina uwezo mzuri ala tandhimi darajati alharara, katika kupangilia kiwango cha joto aljismi ya mwili. Wa yakunu hadha jalia inda istikhdami kubi min asiri alkhiyar, na hii itafanya utaratibu wa kupangilia kiwango cha joto ni pale huyu mwanadamu atapolichukua tango akalichukua vile vile na maganda yake akalikatakata vipande vidogo vidogo, kisha akatengeneza asiru min alkhiyar, juisi ya tango katika mfumo wa namna hiyo, kisha baada ya hapo akanywa. Basi biidhnillah, kwa hurma na tukufu wake Allah tabaraka wa taala, ina uwezo mzuri wa kupangilia kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana hiyo hatapata huyu mwanadamu milipuko ya moyo. Kwa maana hiyo huyu mwanadamu atanusurika na maradhi ya ria, maradhi ya mapafu, yani kupumua kwa shida. Hali hii itamuondoka na atakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa bihurmati llahi tabaraka wa taala. Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid anasema yusaidu al-khiyar, kadhalika tunda hili linasaidia sana ala idrari al-baul, kwa mtu mwenye tatizo la asru al-baul, kwa maana mkojo hautoki, unatoka kwa shida, kwa tabu sana. Basi mtu akitumia tunda hili akatengeneza juisi ya khiyar, kwa maana juisi ya tango, katika utaratibu huo, kwa maana kalikatakata vipande vidogo vidogo na maganda yake namna lilivyo, alafu kadhalika akaliblendi akapata juisi yake, akatumia kwa kunywa ile juisi yake, ina nafasi kubwa kabisa kwa mtu mwenye tatizo la mkojo ulioziba, hautoki mkojo ila kwa maumivu makali, basi ina nafasi kubwa kabisa ya kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili hayo. Lakini kadhalika watanqiyatu dam, kadhalika vile vile ina uwezo mzuri wa kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya damu chafu, damu imechafuka, basi kadhalika juisi ya tango ina uwezo mzuri kabisa ya kusafisha damu iliyochafuka. Wa izalatu shawaibil mathanna, kadhalika vile vile ina uwezo wa kuondosha mikunjo iliyokunjamana katika sehemu ya kibofu cha mkojo. Kuna mtu ndio mikunjo ile kikunjamana hasa katika sehemu ya almutha, tezi dume, ina uwezo wa kumsababisha mwanadamu akajikuta ya kwamba anakwenda haja ndogo kwa shida, kwa maumivu makali. Lakini juisi ya tango lau kama itatumika vizuri, ina uwezo mzuri wa kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili katika sala system nzima ya mkojo. Lakini kadhalika doktor huyu akasema yusaidu ala ilaji sudaa, lakini kadhalika vile vile tunda hili la tango juisi yake ina uwezo mzuri kabisa ya kuondosha maumivu ya kichwa, kwa sababu huyu mwanadamu kama ana tatizo la kuwa na maumivu makali mno, usiwe na mashaka ya kutumia machemicals ambayo yana uwezo wa kuletea athari. Tumia juisi ya tango, maumivu ya kichwa yataondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanadamu anaweza akasibiwa na maradhi ya maumivu makali ya kichwa kwa sababu ya haru yabis, joto kavu linalopatikana katika mwili wake, na hasa linazalishwa katika tumbo lake huyu mwanadamu, alafu linatengeneza bukhara safrawia, mvuke wenye asili ya joto kali unapanda katika kichwa cha huyu mwanadamu. Kwa hiyo atajikuta muda mrefu sana mwanadamu huyu anaumwa sana na kichwa. Kwa hiyo unapotumia juisi ya tango inakwenda kushusha na kupunguza kiwango cha joto hili, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika doktor huyu anaeleza yusaidu alkhiyar, kwa maana tunda hili la tango lina uwezo mzuri wa kusaidia ala takhlisi aljismi min asumum, ya kulinda na kunusuru mwili wa mwanadamu kutokana na sumu za aina mbalimbali, hususan mardha albauli sukr, hasa hasa kwa watu wenye maradhi ya sukari katika mkojo. Pia hawa tunawashauri sana watumie tunda la tango kwa sababu linaondosha sumu nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Na pia kwa wale watu ambao wana mashaka na maradhi ya shalalul kulyawi, maradhi ya figo ambayo zinaelekea katika kufeli, hawa tunawashauri sana pia watumie juisi ya tango kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, khairi kubwa itapatikana. Walidhalik, kwa hali hiyo Dr. Abdul Basit Muhammad Asayid anasema yunsahu mardha sukar, kwa hali hiyo wananasihiwa sana, tunawapa nasaha sana watu wenye maradhi ya sukari, tanawul alkhiyar, wale sana matunda haya, wale sana tango, haithu yujadu bilkhiyari ansaran ya'malu ka'amali alansulin, kwa sababu ndani ya tunda hili la tango lina uwezo mzuri kabisa, lina ansar, lina maadini muhimu kabisa ambayo yana uwezo wa kufanya kazi kama insulin. Kwa maana kuna watu wanakwenda katika iddatil mustashfayat, katika hospitali mbalimbali duniani, wanapigwa sindano na mpaka wengine tayari wameshajua namna ya kujipiga wao wenyewe sindano za insulin. Kila siku ndio maisha yake.
Sasa unaweza kutumia tango kama insulin na hivyo kukufanya kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo na ni katika darsa ambalo tumeanza nalo katika siku hii ya leo, na kila siku inshallah kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tutakuwa tukieleza tunda moja kwa maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tumeanza na tunda la tango, inshallah kipindi kinachofuatia biidhnillahi tabaraka wa taala tutaeleza tunda la arruman, tunda la komamanga. Allah tabaraka wa taala amehifadhi nini katika tunda hili la komamanga, lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha na kutibu maradhi gani na gani katika utaratibu sahihi na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuende sambamba, fuatilia sana darasa zetu, kheri kubwa itapatikana, neema kubwa itapatikana bihurmati llahi tabaraka wa taala. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.